Sisi mwaka huu tukasema, mwaka jana nchi yetu imepita kwenye changamoto kubwa sana. Tumepoteza ndugu zetu, tumepoteza waume zetu, tumepoteza watoto wetu, tumepoteza rafiki, tumepoteza jamaa mbalimbali. Tukasema mwaka huu mwezi wa tatu sio mwezi wa sherehe kwetu wanawake, ni mwezi wa maombolezo na dua. Tukauita mwezi huu kwa kuadhimisha, tunasema machozi ya mama ni deni la taifa. Inawezekana watu wakaona tumenyamaza kimya, lakini ndani ya mioyo yetu kuna vidonda vizito. Watu tunawezekana kwamba hatuna nguvu ya kupambana na mtu yoyote, lakini ndani ya ardhi yetu ya Tanzania, ardhi inanuka damu. Inawezekana watu wakatuona tuko kimya, lakini bado tunatafakari yaliyowatokea wapendwa wetu. Hapa tunaye mama ambaye amepoteza kijana wake, yamkini alikuwa anamtegemea kumsaidia kwenye maisha, lakini ndugu zake labda mlikuwa mnamtegemea kwa namna moja ama nyingine, lakini masuala tu ya watu kutaka madaraka yamepoteza uhai wa ndugu yetu. Sasa ni jambo ambalo linaumiza. Sisi tukaona mwezi huu tusiwe na mwezi wa kusherekea, tuwe ni mwezi wa dua na maombolezo. Maanake tunaombea Mungu awaweke mahali pema ndugu zetu, tunaendelea kuwakumbuka, lakini tunahesabu kwamba damu ya ndugu zetu iliyomwagika Oktoba 29 na siku zilizofuata, damu yao ni sadaka. Damu yao ni sadaka. Damu yao ni sadaka. Kwamba sisi wengine hatutakiwi kunyamaza. Sisi wengine hatutakiwi kusema kwamba ndio imefika mwisho, yani tumechoka. Tunasema kwamba mapambano lazima yaendelee. Lazima yaendelee tukidai damu ya ndugu yetu David, lazima tuidai. Tunaidai vipi? Kuhakikisha kwamba haturudi nyuma katika mapambano ya kupambania demokrasia na haki ndani ya nchi yetu, kwa sababu kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu kila Mtanzania ana haki ya kuishi. Sasa unapomnyang'anya mtu haki yake ya kuishi tu kwa sababu ya hisia zako au matamanio yako ya wewe kupata madaraka, ni jambo ambalo halipendezi na halikubaliki. Kwa sisi tunasema tunamlilia Mungu. Katika kumlilia Mungu, Mungu hajawahi kuchelewa kujibu, lazima atajibu maombi yetu. Na kila mmoja atavuna kwa alichopanda. Sisi Wakristo tunasema kwenye Biblia kwamba ukiua kwa upanga utauawa kwa upanga. Huo ndio utaratibu. Kwa hiyo Mungu atusaidie mamangu, Mungu akutie moyo sana. Dada, Mungu akutie moyo sana. Na kaka pale, Mungu akutie moyo sana. Wanawake wa ACT Wazalendo tuko pamoja, tutaendelea kushikana bega na nyie, bega kwa bega. Leo tumekuja na ubani wetu kidogo tuweze kumwombea dua, kama kuomba misa kanisani, tunaweza tukaomba misa kwa ajili ya kumwombea dua ndugu yetu David. Mungu amlaze mahali pema.